Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na jinsi Bwana anavyonijalia. Na leo hii namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha na kunifanikisha kuja mbele zako leo kuendelea na series hii ya Mjue Sana Mungu. Na leo tuko katika sehemu yetu ya 6, na kwa sasa hivi tunaziangalia sifa mbalimbali za Mungu. Wiki iliyopita tuliangalia jinsi ambavyo Mungu wetu ni wa rehema, ni wa huruma na fadhili zake ni za milele. Na leo tunaenda kuangalia sehemu nyingine. Na kabla sijaendelea, na kuomba wewe ambaye bado hujasubscribe, wala hujawahi kushare, wala hujawahi kulike, wala hujawahi kucomment, ninakuomba leo ukafanye kimoja wapo: subscribe, share, like and comment, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa hiyo ninaomba ukae mpaka mwisho ili twende tukajifunze kwa pamoja. Na leo tunaenda kuangalia kitu muhimu sana, sifa moja wapo ya Mungu ambayo mara nyingi huwa tunajisahau, especially wakati tunapomuomba Mungu alafu hatupati, tunachanganyikiwa kwa sababu hatujui au tunasahau kwamba sifa mojawapo ya Mungu ni kwamba anafanya limpendezalo au alipendalo. Kwa hiyo kaa mpaka mwisho na usiondoke. Mungu akubariki sana. Basi karibu sana katika sehemu yetu ya 6 ambapo tunaenda kuangalia sifa nyingine ya Mungu ambayo ni Mungu anafanya jinsi au yale yanayompendeza. Na tutaenda kuangalia kwa nini Mungu anafanya yale yanayompendeza. Na sisi kwa kujua hivyo inatusaidiaje sisi katika kumjua sana Mungu? Unaona, ukijua tabia ya mtu au sifa za mtu ni rahisi sana kufanya naye kazi kwa pamoja kama unahitaji kufanya kazi naye. Na tunajua Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo itakuwa rahisi sisi kufanya kazi pamoja na Mungu. Itakuwa rahisi sisi kumtii Mungu, itakuwa rahisi sisi kumfuata Yesu, itakuwa rahisi sisi kumtumaini, kumwamini, kwa sababu tunamjua hivi ndivyo alivyo. Sasa neno la Mungu ambalo leo tunaenda kuliangalia la kuhusu hii sifa ya Mungu inatoka katika kitabu cha Zaburi 115 na mstari wa 3. Neno Mungu linasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Hiyo ni Biblia ya Kiswahili. Napenda zaidi English version yake inasema, our God is in the heavens and he does as he wishes. Umeona? Kwa hiyo Mungu pamoja na kuwa yuko mbinguni, hapa duniani anafanya ipendavyo. Na ndio maana hata katika sala ya Baba yetu inatuambia kwamba Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anataka afanye ipendavyo, sio tu duniani, kwenye maisha yetu. Yaani tuanze na mmoja mmoja wetu mpaka ulimwenguni kote, anafanya vile inavyompendeza. Sasa ndio maana basi wiki iliyopita tulivyoangalia kwamba Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, Mungu fadhili zake ni za milele. Kuna mstari mmoja muhimu kujua kwamba Mungu kweli anafanya apendavyo, kwenye Warumi 9 mstari wa 15. Neno Mungu linasema, maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye ni mrehemuye, nitamhurumia yeye ni mhurumiaye. Umeona? Sasa hapa si Mungu anafanya anavyopenda. Kwa hiyo pamoja na kuwa nitaomba rehema, nitamuomba Mungu anihurumie, lakini anaamua kumrehemu anayemrehemu na kumhurumia anayemhurumia yeye. Nakumbuka kazini huwa kuna kazi moja nilikuwaga nafanya, tunaweza tukampa mtu, nilikuwa nafanya kazi bank. Kwa hiyo unaweza ukakuta customer amekuwa charged late payment, amekuwa charged different fees kwenye bank account, anaomba sasa, naomba uniondolee hii. Kwa hiyo mimi nina amount ambayo naweza nikakubali kumuondolea, lakini ikizidi hapo bosi wangu ana discretion, bosi wake ana discretion zaidi. Na mwisho kabisa kuna yule CEO. Kuna watu walikuwa wanafika mpaka kwa CEO kwenda kuomba aondolewe Kitu fulani kwenye nani yake. Sasa yule akishasema ndio imetoka. Nakumbuka kuna mtu aliwahi kufungiwaga bank account hapa UK. Alifungiwa account kwa sababu alikuwa professional complainer, yani ana complain kila siku yeye yani, CEO akachoka akamwambia, you know what, close the account, we don't want you as a customer. Ndio sasa hapa naporudi kwamba yani Mungu anayo maamuzi ya mwisho ambayo akiamua yeye, that's it. Okay? Sasa kwa nini Mungu anafanya apendavyo? Neno la Mungu linatuambia katika Waebrania 3:4, kila nyumba hujengwa na mtu fulani, lakini Mungu ndiye mjenzi wa vitu vyote. Kwa vitu vyote tunavyoviona tusivyoviona vimejengwa na Mungu, vimetengenezwa kwa ajili yake, na ni yeye aliyeviumba au aliyevitengeneza, na bila yeye hakuna ambacho kingeumbwa. Sasa kwa ajili hiyo Mungu anapofanya kazi, si nimesema tu ni mjenzi, in English ni architect. Architect yoyote anakuwa wakati anajenga nyumba yake, inaanzia kwanza kwenye mawazo. Ndio maana Mungu anasema mawazo yangu ni mema. Kitu chochote cha kujengwa cha mjenzi kinaanzia kwenye mawazo. Wewe unavyoanza kuliona jengo pale, ile ni reality tu, lakini ilianzia huko. Sasa Mungu yeye ni mjenzi wa jengo lake mwenyewe. Kwa nini asijenge inavyompendeza yeye? Wewe unaweza kumwambia kwamba ondoa hii. Kamuulize Ayubu. Ayubu, ukienda kusoma kitabu cha Ayubu kuanzia sura ya 38 ndio utajua Mungu alikuwa anamuuliza Ayubu. Anaambia Ayubu, ulikuwepo wakati nilipoweka misingi ya ulimwengu? Ulikuwepo wakati naipima? Kumbe Mungu alipima hata misingi ya ulimwengu. Sasa kwa nini asifanye anavyopenda yeye? Kwa sababu kama ni vipimo, yeye ndio anayevijua. Haya, mimi ni nani wa kumwambia Mungu hivi na vile? Na hii inanikumbusha habari moja ambayo naipenda sana kwa sababu ndio ilioniokoa. Yeremia 18. Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia, nenda kamwangalie yule mfinyanzi. Yeremia akakaa anamwangalia mfinyanzi. Mfinyanzi anafinyanga. Kitu kisipotokea anavyotaka yeye anakiboromoa, anaanza upya, anatengeneza. Mungu akamuuliza Yeremia, je, waambie wana wa Israeli mimi siwezi kufanya kama huyu mfinyanzi anavyofanya? Mimi huwa inanitisha sana. Kwa hiyo ina maana na sisi ni udongo, tuko mikononi mwa Mungu. Mungu anatufanya kwa mapenzi yake. Circumstances zetu zote Mungu anafanya kwa mapenzi yake. Situation zote Mungu anafanya kwa mapenzi yake. Yaani mwisho wake, hata kama wewe huoni, lakini mwisho ni kwa ajili ya mapenzi yake na sifa zake yeye. Sasa sisi tunaangalia picha ndogo. Mimi naweza kuangalia haya maisha yangu mafupi na madogo, nikataka yawe hivi, nikataka nifanye hivi, lakini Mungu anaangalia bigger picture. Je, mimi nikafanya hivyo ina affect vipi jengo lake lingine? Say mimi ni mlango, nataka niwe mlango, yeye alidesign mlango uwe futi 6, mimi nataka niwe futi 12. Ina affect vipi madirisha ambayo yalikuwa yanakaa karibu na huo mlango? Naona huo mfano tunaweza kuwa tumeuelewa vizuri. Kwa hiyo this is why Mungu anafanya apendavyo, kwa sababu yeye anayo bigger picture. Yeye ana master plan ambayo mimi na wewe hatuna wala hatujui. We move as saa nyingine hata tunafanya maamuzi vitu vinavyokuwa vinatujia hapa. Yeye Mungu alishatangaza mwisho kuanzia mwanzo. Kingine ni kwamba Mungu anao muda wake ambao haufanani kabisa na muda wetu. Sisi muda wetu kila kitu ni sasa hivi, nataka sasa hivi, nataka hivi, nataka hivi. Sana sana nikifanya hata nikasema nimepiga sana hatua, ninawaza miaka 5 au 10. 25 hivi ushamuonaga mwanadamu anajipangia yeye mwenyewe, in 25 years I want to be this way that, au in 50 years. Kwa sababu hujui afya yako itakuwaje, hujui uchumi utakuwaje, hujui, yani we have so many factors. Kwa hiyo muda wetu sisi na wa Mungu ni tofauti. Kila kitu, neno la Mungu linatuambia kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Alafu duniani sio nisiangalie tu maisha yangu, kuna jambo ambalo Mungu analo for the sake ya watu wengine, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kwa hiyo hata tukiangalia huo mstari kwa ufupi tu, Mhubiri 3:1-2, kama wanasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, ambaye hamna mwanadamu anajua huu ndio wakati wa kuzaliwa. Tunaweza tu tukamwona mama ana mimba tukasema huyu atajifungua baada ya miezi 9. Siku hizi kwenye skani watakwambia utajifungua tarehe fulani, watakupa mpaka tarehe. Wangapi ambao wanajifungua the same date?
Na je, ni nani anajua atajifungua katika ule muda? Ni nani anaijua atajifungua salama? Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda wa Mungu sio muda wetu. Kwa hiyo lazima Mungu afanye sasa na muda ambao alishautangaza toka mwanzo. Alafu mawazo ya Mungu na njia za Mungu sio sawa na sisi. Hiyo ni Isaya 55:8 mstari wa 9. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba maana Mwenyezi Mungu asema hivi, mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zangu si kama njia zenu. Njia zake Mungu anasema ni kama vile mbingu, yeye alivyo, mbingu ilivyo mbali na dunia, ndivyo njia zake zilivyo mbali na zetu, na mawazo yake yalivyo mbali na mawazo yetu. Kwa hiyo na wote tunajua neno la Mungu linatuambia kwamba mawazo ya mwanadamu ni maovu toka ujana wake. Yaani toka mtu anapata akili, mawazo yake ni maovu mpaka aje akutane na Yesu ambadilishe. Vivi hivi mawazo yetu ni maovu. Na hata hapo bado Paulo anakuambia kile ninachokitaka sio kile ninachokifanya. Kwa hiyo ina maana na uwezo ukafanya kitu ambacho hujakiwaza. Kwa hiyo bado we are struggling, lakini Mungu ni mwenye rehema na huruma. Ndio maana nilizungumzia wiki iliyopita rehema na huruma za Mungu. Ndio maana hatuangamii. Ametupa Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa hiyo hatuwezi wenyewe ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili kwa nini Mungu anafanya ipendavyo, kwa sababu mawazo yake na njia zetu ni hafifu sana ukilinganisha na njia zake zilizo juu. Sasa wewe kama kuna njia za juu na njia za chini, utafuata za juu au za chini? Lazima afuate njia zake ambazo ni za juu sana. Kingine ni kwamba, na ndio maana Mungu anataka na mimi na wewe tujiulize tunawaza nini juu yake. Umeona kwa nini njia zetu au mawazo yetu ni tofauti? Tukipita tu kwenye misongosongo kidogo tu tushaanza kumwazia Mungu mabaya. Wengine utawaza hivi, kweli Mungu yupo? Kweli Mungu upo? Kama upo Mungu nikusikie basi ongea, Mungu nikuone. Yaani ushafadhaika. Lakini Mungu yeye habadiliki, aweze akasema yeye kwa vile huyu amefanya hivi basi. Umeona? Kwa hiyo tutafakari neno liko Naumi 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Sasa kingine muhimu sana cha kukijua ni kwamba Mungu anafanya apendavyo, kwa sababu Mungu, neno la Mungu linatuambia ulituma neno lake likawaponya. Kwa hiyo Mungu yeye alishatuma neno lake, na neno limeshakuja. Mungu amekwisha sema mambo mengi, kisha sema. Ukitaka kujua mambo Mungu aliyosema, kasome Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu kishasema. Sasa yale aliyosema hayarudi, na yale ndio mapenzi yake. Sasa wewe kama unataka kujua mapenzi ya Mungu, soma neno lake. Isaya 55:10 hiyo anasema, kama vile mvua na theluji ishukavyo toka mbinguni, wala hairudi huko, bali inanywesha ardhi, ikaifanya ichipue mimea ikakua, ikampatia mpanzi mbegu na kuwapa watu chakula. Vivyo hivyo na neno langu mimi halitarudi bila mafanikio, bali litatekeleza matakwa yangu, litafanikiwa lengo nililoliwekea. Kwa hiyo unaona hapo kuna mambo mawili makubwa. Kuna matakwa ya Mungu na malengo ya Mungu. Lazima au kusudi la Mungu litimie, na kwa sababu hiyo ndio maana Mungu anafanya inavyompendeza yeye. Lakini inabidi tujue hayo mapenzi ya Mungu, au kwa nini Mungu anafanya mambo yake anavyopenda yeye, kwa sababu anataka kutupatia sisi mema, hana hila. Umeona? Neno Mungu linatuambia Warumi 8:28. Wewe kama unamfuatilia Binti Sayuni, utajua huu ndio mstari ninaopenda kuliko yote katika Biblia. Ni mstari ambao umenibeba mpaka hapa nimefika hapa, kumjua Mungu, kwamba Mungu anapenda sana kunipatia mimi mema, ndio mapenzi yake. Na Warumi 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mimi na wewe tumeitwa kwa kusudi lake, na naamini na wewe unampenda Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu atatumia kila kitu kinachotokea katika maisha yako kukupatia mema. Kwa hiyo hata kama unapita katika magumu ya namna gani yasiyoweza kutamkwa, hayo magumu hayo unayapitia ili Mungu aweze kukupatia mema. Umemwona Bwana Yesu kwa kufa kwake msalabani, pamoja na kuwa ilikuwa ngumu. Unajua ilikuwa ngumu hata kwa Yesu, na ndio maana alipofika pale mwisho akaomba kikombe hiki kimwepuke, lakini Alipotii na kwenda msalabani, akakirimiwa jina kuliko majina yote. Akapewa, akawaambia wanafunzi wake, akawaambia mimi nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Kwa hiyo pamoja na kuwa aliteseka kwa walimkebehi, walimpiga, walimtukana, walimtemea mate, walimchoma mikuki, walimuua, lakini katika yote hayo ilikuwa kutupatia mimi na wewe mema. Unaona nani ya Mungu inavyokuwa. Lakini hata Bwana Yesu naye akapata jina jema, jina lenye nguvu. At the mention of the name of Jesus every knee will bow. Umeona? Kingine ni kwamba Mungu analo kusudi jema. Yaani Mungu anatuwazia mema wakati wote. Nakumbuka mimi kuna wakati nilipita pagumu, nikawaza nikasema, Mungu, nilionyeshwa neno, nikatulia kimya, nikaambia Mungu naomba unisamee. Mungu anatuwazia mema wakati wote. Ndio maana katika Yeremia 29 mstari wa 11 ambao watu wengi tunaupenda inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa pamoja na kuwa Mungu anafanya ipendavyo, saa nyingine inaonekana it's very painful kupitia katika hayo mapenzi ya Mungu, lakini yapo mawazo mema kutupa sisi amani siku zetu za mwisho. Unajua wanadamu tunawaza hapa, hatuwazi pale. Na ndio maana mpaka leo hii utamuona mtu hata mimi naweza kuwa nafanya vitu saa nyingine bila kujua madhara yake ya kesho. Kesho kutwa itakuwaje? Kwenye vitu vidogo vidogo tunaweza ukawaza hata afya. Are we taking care of ourselves kiafya? Au yani mambo mengi, lakini Mungu yeye anaangalia kule kwa sababu yeye ni Alpha na Omega. Sasa ina maana gani sisi kwetu kujua kwamba Mungu anafanya apendavyo yeye? Nimeshaeleza kwamba Mungu anafanya apendavyo yeye, lakini kwa faida yetu sisi. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu kwamba sio tu uishie hapo kusema Mungu Bwana anafanya anavyopenda. Anavyopenda Mungu ni kwa faida yetu sisi, kwa sababu ingekuwa kwa Mungu kila kitu anafanya tunavyopenda sisi, kwa sababu sisi njia zetu ni finyu sana, yani ni nisemeje, ziko chini sana, baadaye tusingepata matokeo mazuri. Na hii vile vile inatupa moyo sisi tukishajua Mungu anafanya apendavyo, kwa sababu muda wetu na muda wake ni tofauti, then tunaweza tukamwamini Mungu pale ambapo tunasubiri ahadi yake kutimia. Unaona? Lakini vile vile inatusaidia kujua pale anaposema kwamba njia zangu sio njia zenu, kujua kumbe Mungu anaweza akatumia njia yoyote tu, na njia yoyote Mungu atakayotumia ni sahihi kuliko mimi ambayo nitatumia. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa nifanye nini? Nimwamini Mungu na kumtegemea Mungu kwamba njia zake ni sahihi, neno lake litatimia, nguvu yake inao uwezo, na Mungu ananiwazia mema. Unaona? Lakini vile vile inatusaidia kujua kwamba kuna mara nyingine hatutapata kile tunachokitaka kwa sababu sio mapenzi yake Mungu na wala haiko katika mpango wake wa kutupa. Umeona? Maana saa nyingine Wakristo tuna haya mahubiri yanayotuambia kwamba tukiomba kila kitu tuna nani. Hapana. Unakumbuka hata nani James anasema kwamba hamuombe ampati kwa sababu mnaomba vibaya, vile mnavyoviomba mvitumie kwa tamaa yenu. Kwa pale ambapo tunaomba Mungu atafanya anavyopenda yeye, hawezi kunipa kitu mimi kwa tamaa yangu mimi, atafanya, lakini mimi nikaomba kwa mapenzi ya Mungu, sasa na ahadi za Mungu, kwa sababu sawa na ahadi ya Mungu na kwa ajili ya according to his plans. Sorry, nimepata kigugumizi. Yeah, according to his plans nitapokea kwa sababu iko katika mpango wake. Umeona? Sasa mfano mzuri katika Biblia ni Yusufu. Yusufu Alipita katika mambo mengi sana. Wote tunaijua habari ya Yusufu. Ndugu zake walimchukia bila sababu, wakataka kumua, wakataka akauzwa, akafika huko akasingiziwa kwamba amemrepu mke wa Potifa, akafungwa gerezani, akatoa mafunuo ya ndoto kwa yule mnywesha kinywaji wa mfalme, lakini bado mnywesha kinywaji akamsahau. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi, yani angeweza kukaa chini akasema ka. Lakini ilipofika kwenye Mwanzo 50, Yusufu mwenyewe anawaambia ndugu zake, nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama mwonavyo leo. Kwa hiyo ina maana at some point in his life, ndio maana nasema kujua hii sifa kubwa ya Mungu kwamba Mungu anayo mapenzi mema au anafanya inavyopendeza yeye, inatusaidia sisi kusimama pale ambapo circumstances, situation zinaongea kitu tofauti. Yaani mapito unayoyapitia yanaongea, yanakuambia, yanapiga kelele, yanakuambia Mungu hakupendi. Kwa nini haya amekupata? Kama Mungu yupo kwa nini? Sasa huyu pamoja na yote aliyoyapitia alikaa chini, hatujui ni alipokuwa gerezani au alipokuwa kwa Potifa, tutajua mbinguni. Akaona hapana, katika haya yote yaliyonikuta, pamoja na kuwa hawa ndugu zangu waliniwazia mema, waliniwazia mabaya, wakanifanyia mabaya, lakini Mungu aliniwazia mema na Mungu akafanya inayompendeza. Na kwa vile amefanya yaliyompendeza Mungu, nikapita katika kisima cha mauti, nikatoka hapo, nikafungwa kwa maonezi, nikasahauliwa, lakini leo Mungu amenikumbuka. Na leo yote haya ni kwa ajili ya kuliokoa taifa. Umeona kusudi? Alikuwa kwa ajili ya Yusufu. Yaani Yusufu hakupita kwenye ile shida kwa ajili yake yeye ili awe waziri mkuu. Yusufu amepita kwenye ile shida ili awe waziri mkuu wa kuwaokoa watu. Yaani hata ule waziri mkuu ingawaje unamfaidisha Yusufu, lakini unaokoa taifa zima la Israeli. Kwa hata sisi kumbe kuna vitu vingine tunavipata katika maisha yetu. Kinaweza kikaonekana faida yangu mimi, naweza nikawa mtu fulani, nikawa nafanya kitu fulani, lakini ni kwa sababu ya watu wengine. Ngoja niishie hapo. Ninaomba kama umeangalia na umebarikiwa, ninaomba like, subscribe, share and comment. Napenda comment zenu. Siku hizi hamweki comment, naomba mweke comment na Mungu awabariki sana. Tutakutana wakati mwingine.